Tuseme amina.
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wangapi wako tayari kusikia neno la Bwana? Tena kwa ufupi sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasemanga kila wakati tukue lively. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka tuende direct in the word of God in the book of Wafalme wa Kwanza ama First Kings chapter 3 verse 16. Amen. Na nilikuwa nataka kuifanya under inspiration. Amen. So I need the two ladies here behind me to sit. Praise the name of the Lord. Watu wawili wachukue viketi, wakuje wakae kwenye madhabahu.
Two ladies, please.
Two ladies.
Two ladies, please.
So we have men here, is it? Siwaiti mhubiri, it is inspiration. Hallelujah. Aha, nawe pastor ukae tayari na neno. Leo tunaifanya ikionekana live live. Amen. Kile nataka kupreach. Amen. Hallelujah.
Amen.
Na mwenye wamekuja mbele pia, nikifika hapo mtatafuta mtoto mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ni huyu utanyonga uue kulingana vile nataka kuleta hiyo message. Bwana asifiwe. Mtu akuwe na mtoto mtoto. Praise the name of the Lord.
Amen.
In the book of First Kings chapter 3 verse 16.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 16.
Aha. Mhm.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
Aha.
Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa.
Mhm. Aha.
Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu.
Aha. Aha.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Mhm. Mhm.
Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa, akamweka kifuani pangu."
Aha.
Mstari wa 21.
Mhm.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
Mhm.
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mstari wa 22. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai, mtoto wako ndiye aliyekufa.
Mhm. Mhm.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Aha.
Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Fikisha hapo kwanza kabla hatujaongeza mfalme. Nataka kudili na hawa wawili. Hawa ni wadada wawili kama vile Biblia imewaeleza, walikuwa wanakaa katika nyumba moja. Bwana asifiwe. Ina maana yake ya kwamba walikuwa marafiki. Bwana asifiwe. Kama hampendani hamwezi mkakaa katika nyumba moja. Haleluya. Lakini maandiko imesema hao wanawake wawili walikuwa makahaba. Praise the name of the Lord. Sio ya kwamba hawa ni makahaba. Haleluya. Hawa ni wateule wa Bwana, na yeyote aliye katika mlima huu ni mteule wa Bwana. Haleluya. Lakini hao wanawake wawili walikuwa makahaba. Maandiko inasema ya kwamba waliishi katika nyumba moja wao wawili. Haleluya. Na hapakuwa na mtu mwingine. Haleluya. Basi muda ikafika, wote wakapata ujauzito wakifuatana. Haleluya.
Alilalia. Maandiko imesema ya kwamba alilalia mtoto wake akaua. Alilalia mtoto wake akaua. Huyu mwenyewe. Bwana asifiwe. Hajauliwa na mtu. Yeye mwenyewe amefanya nini? Amelalia mwenyewe akaua. Na baada ya kuua, amekuja amebeba huyu amekufa, akawekea huyu, naye huyu amelala sana. Hajajua mtoto wake akichukuliwa, huyu akachukua aliye hai. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ninataka kusema kitu siku ya leo wapendwa, yaani katika kulala kwenu, hapo ndio tunabadilishiwa baraka zetu. Haleluya! Mwenyewe amejiulia na ameenda kuchukua wa huyu aliye hai. Maandiko inasema, na wakati ilipofika asubuhi, huyu akaenda kuchukua mtoto wake anyonyeshe, akapata sio yeye. Praise the name of the Lord. Haleluya! Na hapo ndio walianza kugombana. Ninaona wanaulizana, huyu ni mtoto wako? Hapana, ni wako. Huyu ni mtoto wako? Hapana, ni wako. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tusilale. Tunapolala, adui anakuja, anakunyang'anya kilicho hai chako, anakubadilishia, anakupatia kiliokufa. Praise the name of the Lord. Sema sibadilishiwi tena. Sema sibadilishiwi tena. Changu kilicho hai ndio nataka. Mwenye kujifinyia na kujiulia, chukua mali yako. Maandiko inasema hawa wadada walikuwa wawili, haijalishi walikuwa wanafanya kazi gani, lakini huyu baada ya kuwa mtoto wake ameenda kuchukua wa mwenzake, naye mwenzake asubuhi kuamka anapata mtoto amekufa, na alikuwa anachukua anyonyeshe. Praise the name of the Lord. Kwenda kunyonyesha ni kitu hakipumui. Bwana asifiwe. Lakini huyu aliingia mtego ni kwa sababu ya kulala sana. Wewe nawe unayelala sana usiku, ole wako, utakutwa bila kujua. Bwana asifiwe. Nataka tuambizane jambo moja, hata kama tutalala hizi nyama, tusiruhusu utu wa ndani ukalala. Ni kwa sababu wakati wa hatari huwa anatuambia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We are doing it under inspiration. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ninawaona ndio hao wameanza kusosana, lakini ule ambaye alikuwa ameua mtoto wake ndiye wanaamuka, wanaenda kwa mfalme. Nahitaji mfalme kwa haya madhabahu. Hallelujah. Nani ataamua kesi kama mfalme? I need another chair here. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Mmoja akuje,
Yaani mnaniharibia wakati.
mmoja akuje.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hebu tusomee hapo wakati waliita mfalme kulienda aje? Ha.
Mstari ni wa 23.
Aha.
Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai, mtoto wako amekufa.
Aha. Aha. Aha.
Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako, mtoto aliye hai ni wangu.
Aha. Aha. Aha.
Mfalme akasema, nileteeni upanga.
Aha.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Aha.
Mstari wa 25.
Aha.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu.
Aha. Aha. Aha.
28. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini yule mwanamke akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Mhm. Aha.
27. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Aha. Aha.
28. Na Israeli wote wakapata habari za huruma ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Aha. Haleluya. Tumefikia hali ya kusikia mfalme akitoa uamuzi wa mwisho. Haleluya. Baada ya huyu dada kuua mtoto wake na kumbadilishia huyu, sasa wamepeleka kesi kwa mfalme ambaye huyu ndio mfalme wa leo. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu huyu mfalme alikuwa na hekima. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu huyu mwenye kuua mtoto ndiye alisema ya kwamba, akaambia mfalme achukue panga waweze kukatanisha ule mtoto. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu alikuwa wote waende sambamba wakae mila. Haleluya. Wanakatanisha ule aliye hai, sio yule mwenye alikufa. Bwana asifiwe. Ili wote wafanye nini? Wakose watoto. Bwana asifiwe. Ninataka kusema nini mchana wa leo? Ya kwamba huyo mfalme ni mfalme alikuwa na hekima. Ninaona ilifika mahali akafanya uamuzi wa kweli, ni kwa sababu aliweza kuelewa mtoto aliye hai ni wa huyu wala si wa ule. Ni kwa sababu ule ndiye aliyesema hata aliye hai akakatakatwe. Praise the name of the Lord. Hicho chako kilicho hai ambacho kinaandaishwa kukatakatwa, hicho chako kilicho hai wewe mwenyewe ukakilalia. Ninataka kutangaza leo, sisi hatutalala na hatutanyang'anywa vilivyo vyetu kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Huyu dada kama angelala, mtoto wake angenyakuliwa. Ninataka kusema nini? Hata kama tunalala, tulale tukiwa macho, ili Roho wa Bwana awe kazi. Tusilale tu mbu tukajisahau, sababu juu dakika ya adui kuingia. Praise the name of the Lord. Hawa wanawake walikuwa wawili, mmoja akajiulia mtoto wake na akafuatilia wa mwenzake. Bwana asifiwe. Lakini